Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nikamshikaji wangu anaitwa Isa. Nikamwambia bwana Isa, shika kagoli haka. Mimi mwenzio nimepanda huko.
Kwa hiyo mwanangu nawe pambana hapo.
Na wewe koma hapa. Kwa hiyo ilipotokea issue ya Ibrahimu amekuja, wakafukuzwa watu. Nikamwambia huyu jamaa anaweza.
Pande hilo.
Nikamwambia huyu jamaa anaweza.
Anaweza kama ni swala la pampu tu hili.
Kama ni swala mafuta ya tatu pola pampu hii.
Anaweza.
Hajasoma lakini darasa la 7 hata hawezi kushindwa.
Mwanao Isa huyu.
Isa Mshahara akachukua kazi.
Ukampa shavu. Ukampa shavu.
Na ni mtu poa sana.
Alikuwa mtu clean.
Ni mtu poa sana, ni mtu, yani ni mtu ambaye ni mtu mkweli.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo jamaa alivyoona tuko vizuri, hivyo hivyo kidogo Edo kikapanda.
Unapanda mdogo mdogo.
Alafu sasa unajua kujiongeza, mimi tumeshakuwa mjini hapa hapa. Kwa hiyo kila sehemu najua sehemu ya kupita.
Yaani nachomekea pale inatokea kule najua.
Inatokea huko ehe. Kwa hiyo na yeye mwenyewe Ibrahim akaona huyu mtu mbona yuko poa. Kwa nini simfanye msimamizi?
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa hana msimamizi hapa.
Yeye mwenyewe yupo kwa sababu yupo pale. Unajua ukishaumwa na nyoka hata ukigusa unyasi lazima utashtuka.
Unakuwa
Kwa hiyo muda wote tuko naye pale 12 4.
yupo.
12 4 tuko naye pale.
Ila sema wauni bwana, hapo unaibaje sasa hivi? Bosi yupo muda wote unaibaje sasa hivi?
Hapo au wizi hamna.
Kweli?
Au wizi hamna.
Haupigi sinema yoyote hapo.
Hapo sinema mjomba. Sasa mjomba unatafuta maisha ujue.
Nimekuelewa.
Hujatoboa, alafu unapiga unaibaje sasa?
Lazima ujipange.
Unaibaje?
Nimekusoma.
Unajua kuna vitu huwa wanasema kwamba kwenye vituo vya mafuta kuna wizi, kuna wizi.
Wanasemaga eti vituo vya mafuta kwanza wanasemaga hivi, mshahara wenu sijui 80,000 60,000 ila mnajilipa sana.
Edo, unajua hayo ni maneno ya mtu ambaye hajui. Kuna kilio, na saizi naweza kukwambia hapa saizi naenda kamhoji mhudumu wa kituo chote cha mafuta. Atakwambia hapa naweza kuwa na deni, lakini hilo deni linatembeaga kila siku limo. Kufidia.
Kufidia.
Yani saizi tumeingia saizi asubuhi. Unakuta labda kuna deni 80,000. Hela ya kesho kulipa 80,000 huna. Kwa hiyo maana mtu wa mchana yule atauza nje, atakuletea kwa bosi ukabidhi chap chap.
Unaliweka linaendelea kesho tena.
Linaendelea hivyo hivyo kesho. Na ukipata short tena kesho, ina maana linafanya nini? Linaongezeka.
Saidi, huwa mnapataje short kwenye vituo vya mafuta?
Short unapata hivi, anaweza kaja mtu kama haraka haraka vile. Niwekee mafuta. Sasa ukasikia vibaya, labda niwekee 10,000. Ukaongeza.
Mweka 15,000.
15,000 alafu hana kitu, unafanyaje?
Lakini na nyinyi pia mnawapiga wateja Saidi.
Kupiga mteja uwezi, yeye utampigaje mteja?
Waga naambiwa kama imechekechwa hivi kidogo pale kama kujachezewa Saidi pale.
Unamna gani? Edo, ile pampu, Edo ile pampu. Mimi nitaichezeaje pampu inafungwa na masili ndani pale, watu wa vipimo wanakuja kila mwezi wanakuja watu wa vipimo.
Kwa hiyo mteja kuibiwa mara chache haitokei.
Yani wanasema ipo kwa sababu wanasemaje? Inawezekana wewe ukaja haraka haraka. Unakuta pana boda boda hapa. Samahani.
Nimekusoma.
Unakuta pana boda boda. Boda boda anataka mafuta 10,000 au 5,000. Mimi sinamjazia boda boda chap chapu. Alafu wewe una haraka zako, jaza mafuta chap chapu. Mimi sinaunganishia. Hiyo unapigwa.
Umepigika.
Hiyo unapigika.
Umeelewa somo hapo? Boda kala ya 5 na mwana kala ya 5. Hapo nimeelewa.
Yaani boda unamjazia boda chap chapu, wewe unajifanya una haraka. Naunganishia pale. Bila kuzima.
Hiyo imo hiyo.
Hiyo imo.
Hiyo imo kawaida.
Hiyo kishikaji hiyo imo. Ukipigwa bila kuwa makini unachapika.
Unachapika. Kwa hiyo unajua nitaka nijifunze kitu.
Ndio.
Cyprian kwa nini alikuwa anasema anakula hasara?
Unajua Cyprian alikuwa na magari. Cyprian 12, baba yake Walozi 12.
Namkumbuka. Ndio, dingi yetu.
Alikuwa na magari. Alikuwa transport kwanza kabla ya kuingia kwenye kituo cha mafuta. Akawa transport. Alipoingia kwenye kituo cha mafuta na magari anayo, ma transport anaenda Kongo wapi? Alikuwa nayo mengi. Akaja alipoingia kwenye kituo cha mafuta akaongeza na kazi nyingine ya ukandarasi.
Kwa hiyo kama alijichanganya changanya hivi.
Ya mambo yakawa mengi.
Nimekuelewa.
Na ukandarasi tunajua sio kulipwa leo wala kesho. Kwa hiyo unatoa mtaji wa mafuta unapeleka kwenye ukandarasi.
Lazima ikukate.
Lazima ikukate kwa sababu mafuta lazima utakuwa ununui.
Nilikuwa naogopa nikawa nafikiri labda kweli totally walikuwa wanafanya uhuni, anapigwa.
Hapana. Hapana Edo, ni mahesabu tu kwa sababu Kama tuseme kama hapo Cyprian, kama nilivyokupa maelezo yani.
Ni mahesabu tu.
Una magari yajaze mafuta. Unaenda Kongo hujalipo. Kwa sababu si lazima utoke Kongo urudi ulipo. Na gari ziko nyingi, gari zilikuwa zaidi ya 7. Uje uchukue mafuta hayo ya kwenda Chaka yakatengeneze barabara, hujalipwa na serikali. Serikali italipwa labda miezi 6 ijayo. Uta survive.
Lazima uchanganyikiwe.
Lazima uchanganyikiwe.
Ibrahimu alianza kwa kumudu kidogo. Wapi alikuwa anapatia?
Ibrahimu, yani unajua Ibrahimu ni mtu poa sana. Ukikaa na yule mzee ni mtu poa sana. Kwa mtu ambaye hamjui anaweza kumchukulia labda ukimuona vile na upole wake.
Naongeaje?
Unaongea, usema wewe umeshakutana naye.
Nimekutoka mara mbili tatu pale.
Yani anaifahamu sana biashara yule mzee.
Yani ame concentrate yani.
Anaifahamu biashara sana ya mafuta.
Nimekuelewa. Ilikuwaje ukapewa usimamizi wa kituo? Tuanzie hapo.
Ni ile tuseme Edo, mimi Edo na kila mtu naongea naye. Sijawahi kumdharau mtu.
Nimekuelewa.
Mimi kila mtu naongea naye. Kwa ile mtu naangalia, akija mteja unaongea naye vipi? Wamekuja watu, yani unamchukuliaje huyu na huyu unamchukuliaje? Wenzio wafanya kazi wenzio unaishi nao vipi? Kwa hiyo ikawa hapo ndio nikaanza kusimamia.
Alikuita Ibrahim akasemaje?
Aliniita Ibrahim akanambia nataka uwe msimamizi wa kituo changu.
Ilikushtua kidogo.
Lazima kushtua kwa sababu unajua kuna wengine pale wana form 6 na wana elimu na wameshakaa. Kuna kaka alikuwa ameshakaa pale kwenye vituo zaidi ya, anakuja pale kila alikuwa ametoka Mbeya. Nimeshakaa naye pale na yeye ndio amenifundisha mimi kazi.
Ukashangaa kwa nini mimi?
Kwa nini mimi? Lakini nilikwenda nyumbani nikaomba nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu wewe unajua nilikotoka na unajua unakonipeleka.
Na maisha yangu nayajua baba.
Na maisha yangu unayajua kuliko mimi ninavyojijua.
Nashukuru baba.
Nashukuru kwa hilo.
Bro, ukawa msimamizi wa kituo cha Mafinga.
Ndio.
Ibrahimu alikuwa na vituo vingapi?
Baada ya hapo Ibrahimu alikuja kuongeza kituo kimoja Makambako, Olex, na kingine Iringa Total. Kwa samahani.
Total. Vyote vikawa vya kwake.
Ndio.
Biashara ilikuwa inamlipa hiyo.
Ilikuwa inachanganya.
Ilikuwa inachanganya. Kwa hiyo Saidi alikuwa ana take care Iringa, ana take care Makambako na Mafinga.
Na Mafinga. Ndio.
Ibrahimu anakaa wapi?
Mafinga.
Mafinga.
Ndio.
Ulikuwa unafanikiwa wapi? Ulikuwa unafeli wapi? Ulikuwa unamfurahisha wapi mzee? Unamkera wapi mzee?
Edo, ukiona mmetoka kwenye kituo kimoja mnaongeza kingine tayari ni mafanikio.
Mafanikio.
Ina maana usimamizi wa kazi zako umeenda vizuri.
Umeenda vizuri.
Ndio. Kwenye kumkela siwezi jua kwa sababu unajua labda mimi naweza kusema nimefanya hivi nimefurahisha, kumbe yeye nimemkela.
Lakini ulikuwa unaona tabasamu la mzee fresh.
Mimi naona fresh kwa sababu hatujawahi kukorofishana, hatujawahi kufanya nini, naona mimi niko fresh.
Hiyo ni mwaka gani?
Hiyo ni mwaka 2000, na maana hiyo ninayozungumzia ni 2002, 2003.
2003.
Ndio.
2002, 2003.
Ndio.
Kimaendeleo, kimaisha, Saidi ana nini na nini mpaka hapo?
Mpaka hapo Edo hana lolote.
Kweli ukiachilia tu kageto alikopanga.
Hana lolote kwa atale baada 2000 na ngapi? 2002 nilioa.
Ukawa ukapata shemeji. Okay.
2002 mimi nimeoa.
Shemeji yetu anaitwa nani?
Ni marehemu.
Alifariki pia.
Ndio.
Amefariki kipindi ambacho umeshapata tatizo au bado?
Amefariki 2016.
Juzi kati.
Juzi kati tu.
Okay. Mazingira ya kumpata ni kipindi kile kile ambacho uko pale pale kwa Ibrahim.
Niko pale pale ndio.
Tulifanikiwa kupata mtoto wangapi?
Ndio. Yule pale.
Kumbe likubwa kabisa. Dogo njoo.
Limkibaba.
Dogo njoo. Mimi uliposema Salumu hapo Lita, nikasema labda mpangaji mwenzetu.
Hapana.
Kwa hiyo wako wangapi hapa?
Yupo yeye na dadake.
Yuko na dadake.
Ndio.
Dadake ana umri gani?
Dadake wa 2000 wa 2000.
2000. Dogo mambo.
Poshko.
Marahaba, unaitwa nani?
Salum Saidi.
Salum Side.
Ndio.
Unasoma darasa ngapi?
Nimemaliza form 4.
Form 4. Nini kinafuata?
Hapo nafanya kazi.
Unafanya kazi. Umepata shavu wapi?
Nafanya kazi gani? Nilikuwa najifunza ufundi.
Ndio tuna practice practice kidogo.
Ndio.
Fresh unakaza.
Ndio.
Hali ya baba si unaiona hii?
Naiona.
Anahitaji msaada, unajua?
Ndio.
Yaani huyu mtu akaa ndani. Sasa kama usipokaza itakuwaje? Mkubwa dada, mkubwa huyu bwana. Sister yuko wapi?
Na dada sijui sasa hivi alipo.
Utanisimulia vizuri. Kwa hiyo mwanangu unafanya wapi ufundi?
Hapo juu kwa Mtaki.
Kwa Mtaki.
Ndio.
Umeshawahi kumsikia Edo?
Hapana.
Kweli? Unakaa hapa hapa Mafinga? Utaanza kumsikia kuanzia leo sasa.
Sawa.
Salum Side. Wa kike yuko wapi?
Wa kike yupo mtaani. Of course yeye muda mwingi anakaa na kwa Mheshimiwa Michael. Mheshimiwa diwani.
Kwa mheshimiwa diwani. Kwa mazingira yapi sasa?
Mazingira kwamba mimi na mama wa yule binti sio mama wake na huyo.
Side wewe uko na mambo mengi. Mimi nikajua naye mtoto wa marehemu.
Hapana.
Kwa hiyo yule ulianza naye kabla ya mama yake huyu.
Kabla ya mama yake huyo.
Mama yake yuko wapi yule?
Mamake yupo ni mke wa, sipendi kumzungumzia, ni mke wa mtu.
Nimekuelewa, ameshaolewa.
Ameshaolewa, ni mke wa mtu.
Aha.
Kwa anakaa kwa Michael kwa sababu Michael ni babake, mamake yule na mke wa Michael ni mtu na mdogo wake.
Na ndugu. Nimekuelewa.
Ndio.
Ana mchongo wote?
Yupo hajapata mchongo wote, lakini chuo amemaliza kila kitu.
Hajapata mchongo wote. Okay.
Ndio.
Mipambano inaendelea.
Mpambano unaendelea. Si unajua kazi ngumu.
Nimekuelewa, hazipatikani kirahisi.
Ndio.
Kwa hiyo huyu bwana unakaa naye hapa.
Ndio.
Haujapata mwanamke mwingine?
Ni naye. Mwingine wetu ni naye.
Nikasema uyena.
Ila pika paka hapa ndiyena.
Nimemwelewa Saidi.